Wetu niwe mtukufu na mkamilifu muweza.
Mwaminifu, mwaminifu, mwaminifu e Mwokozi. Mwaminifu e Mwokozi.
Mwaminifu, yale yote uliyosema, hakika wewe unatenda. Bwana u mwaminifu. Oh, Yesu mwaminifu, mwaminifu. Haleluya. Yu mwaminifu. Yesu unatosha maishani mwangu. Haleluya. Yesu unatosha, unatosha, unatosha. Haleluya. Yesu unatosha, wainua, wainua, e Mungu Yesu, Yesu wainua, unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi.
36. Hapo Matendo 9:36.
Acts 9:36.
Mwanamke mwingine anaokolewa huyu.
Another woman is also being saved there.
Anaokolewa huyu.
Another woman is being saved there because she's a woman who never stopped.
Maana ni mwanamke hakusita. Anaitwa Dorcas Tabitha.
She's called Dorcas, Tabitha.
Kinasema chuo huyu alikuwa amejaa matendo mema
The Bible says she was full of good works and the alms that she used to give.
na sadaka alizozitoa. Alikuwa amejaa matendo mema, amejaa kwa wanaompenda, kwa wasiompenda, ajualo yeye ni kutenda mema.
She was full of good works. She was full to those who love her, to those who hate her. One thing she knew was to do good works.
Amejaa matendo mema na sadaka alizo.
She was full of good works and the alms that she used to give.
Alafu amekufa.
Now she's dead.
Hata hao watu wakasema huyu tusimuzike huyu.
They were saying, let us not bury her.
Tusimuzike, tuite Petro kwanza mwalimu wetu aje hapa.
Let us not bury her. Let's call our teacher to come here.
Yeye akisema chimbeni kaburi tutachimba.
If our teacher tells us to dig the grave, we shall dig the grave.
Maana matendo ya mtu kama huyu
Because the works of such a person.
hapana.
No, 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 no.
Tusomee hapo 36 Matendo 10, Matendo 9:36.
Read for us verse 36, Acts chapter 9, verse 36.
Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona.
Now, there was at Joppa a certain disciple named Tabitha, which by interpretation is called Dorcas. This woman was full of good works and almsdeeds which she did. And it came to pass in those days that she was sick and died, whom when they had washed, they laid her in an upper chamber. And forasmuch as Lydda was nigh to Joppa, and the disciples had heard that Peter was there, they sent unto him two men, desiring him that he would not delay to come to them.
Mimi pango ni hapo tu hapo mwana.
That was my main scripture, saying this disciple who was called Tabitha,
Kinasema mwanafunzi huyu anaitwa Tabitha huyu hata amekufa anafufuliwa, maana alikuwa amejaa matendo mema, amejaa matendo mema, amejaa.
she's dead and she was being raised because she was full of good works. She was full of good works. She was full.
Amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
She was full of good works and the alms that she gave.
Si mtu wa kusitasita, hajui neno fulani amenikwaza,
She was not one that hesitated. She doesn't know how to be offended.
hajui fulani sijui alinifanyia nini.
She doesn't know of being evil being done.
Yeye ajualo moja, Mungu anasema msichoke kutenda mema.
One thing she knew, God is saying, do not tire to do good works.
Hajui kukwazika yeye, hajui kuchukia mtu yeye, hajui kulipiza mtu baya kwa mema.
She doesn't know how to get offended. Neither does she know how to hate people, nor to repay evil for good. No.
Yeye anajua kutenda mema.
She knows how to do good.
Kifo kilipokuja alifufuka huo.
When death came, she was raised.
Haleluya.
Hallelujah.